Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Erastus Ethekon ametakiwa kuwazuia wanasiasa wanaolipa wahuni kusababisha vurugu kutowania viti kwenye uchaguzi ujao. Akizungumza kwenye uzinduzi wa mpango wa uchaguzi ujao, Jaji Mkuu Martha Koome amemtaka Ethekon kutosita kuchukua hatua hiyo ikiwa atataka Wakenya kuamini kuwa tume yake ya IEBC inaweza kuandaa uchaguzi wa haki na huru mwaka ujao. David Muthoka na taarifa kamili.
Ikiwa imesalia miezi 14 kabla ya uchaguzi mkuu, tume ya IEBC leo imezindua rasmi mpango wa uchaguzi huo. Hafla hiyo ilihudhuriwa na wageni mbalimbali akiwemo Jaji Mkuu Martha Koome ambaye kwenye hotuba yake alienda moja kwa moja hadi kwenye suala la wahuni wa kulipwa.
Why is it that it is only when we have protests that have political connotations that we end up with violence? We have seen protests by teachers, we have seen protests by doctors.
Koome alimtaka mwenyekiti wa IEBC Erastus Edung Ethekon kuwachukulia hatua kali wanasiasa watakaopatikana wakilipa wahuni kusababisha vurugu na machafuko.
When somebody breaches the code of conduct, please disqualify them from learning.
Na sio tu Koome aliyekuwa na mawaidha kwa tume ya IEBC.
We have written to both the Secretariat and the Chairman, and I may wish to just remind them on the 12th of February this year and on the 16th of April, making the same plea. We have not received as much of an acknowledgement even of those two letters.
When we talk about public participation and inclusion, it is a very expensive, it's a very costly affair, both in terms of the funding, in terms of the time, in terms of the resources that go into it. But as an institution, we have done our best.
Kinyang'anyiro cha mwaka ujao kikitarajiwa kuwa miongoni mwa vinyang'anyiro vikali nchini. Macho yote ni kwa tume ya IEBC kuona vipi itakavyoandaa kinyang'anyiro hicho. David Muthoka, NTV, kutoka ukumbi wa KICC, Nairobi.